Of course ni kipindi kirefu sana Elizabeth Michael amekuwa akimficha mtoto wake wa kwanza, hataki kabisa tumuone sura yake, au sio bana eh? So leo baada ya wambea kufunua makabrasha zaidi, wana sura kamili kabisa na namna ambavyo mtoto huyo anaonekana hivi sasa ipo wazi kabisa, sio siri tena ladies and gentlemen. Na mtoto mwenyewe ni huyu hapa ambaye unamuona alikuwa akimpost mara miguu, mara posti kichwa, mara nywele. Sasa bwana, hii leo picha za mtoto huyo zimeweza kuvuja katika mitandao ya kijamii, na picha hizo zimeweza kuvuja kutokana na matangazo ambayo mtoto huyo amekuwa akiyafanya na mama yake, ni Elizabeth Michael Lulu. Ni moja kati ya kampuni ambayo wanahusika na uuzaji wa diapers. So mtoto huyu yeye ni balozi ama ni mtu ambaye anafanya matangazo katika kampuni hiyo ya uuzaji wa diapers. Na kama ambavyo namuona mtoto huyo bwana, kitu ambacho kimefanya watu wathibitishe kabisa kwamba huyu ndiye ni hii miguu ambayo unaiona hapo. Hiki ni moja kati ya kitu ambacho kimethibitisha kabisa mtoto huyu wa Elizabeth Michael. Hii ni picha ambayo aliposti Lulu mwenyewe kabisa akimuonyesha mtoto wake huyu ambaye amemficha sura, lakini ukitazama vizuri miguu hii ya mtoto huyu and then pia check na miguu hiyo hapo, okay? Tuanze na hii and then tunamaliza na hii, au sio? Alafu unganisha na hiyo hapo ambayo unaiona hapo, and then turudi sasa kwenye miguu ya mtoto huyo hapa. So huyu ni yule yule mmoja mtoto ambaye tumemwona katika picha hizo zote, lakini kubwa zaidi ni kwamba right now, right here ladies and gentlemen, tayari hakuna siri tena. Na pia hii ni picha ambayo ameipost mwenyewe Elizabeth Michael Lulu siku hii ya leo katika Insta story yake. Ilikuwa anajibu moja kati ya maswali ambayo ameulizwa na mashabiki zake, ambaye alikuwa akidai kwamba eti Elizabeth Michael yani Lulu anabemenda watoto kwa sababu mtoto wake wa kwanza bado hana umri mkubwa, tayari kashalipua tena mtoto mwingine. So akamwandikia jibu ambalo linasomeka: sijajua kwa wengine, ila kwangu bado yuko vizuri tu, na nadhani kudhoofika kwa mtoto hutegemea na mzazi. Watoto wanahitaji muda na kujitoa sana. Ukijisahau kidogo tu unaweza kutafuta mchawi, maana huku mbele wanakuwa wasumbufu, inabidi kupambana sana. Yeah, so hiyo ni Insta story ya Elizabeth Michael mwenyewe Lulu kabisa. Yeah, hapo sisi tume screenshot tu na kuja kukusogezea. Alikuwa akijibu swali la huyu shabiki yake ambaye ameuliza, inasemekana ukivoda fasta mtoto mkubwa afya inazofika vipi kwa kaka G? Yani G huyu mtoto wake wa kwanza na Elizabeth Michael, ni vipi afya yake ilivyo kwa sasa baada ya Lulu kuvoda fasta na kubeba ujauzito wa mtoto mwingine haraka haraka. Okay, na Elizabeth Michael mwenyewe akaweza kuposti picha hiyo hapo ya G akiwa na afya tele kabisa, lakini ukimcheki sasa huyu G utakuja kugundua kwamba ndio huyu mwamba ambaye amebebwa hapo. So far up to now tumekushapata sura ya mtoto wa kwanza Elizabeth Michael Lulu, and then stay tuned ladies and gentlemen, tusubiri tu picha za mtoto huyu mwingine sasa wa pili, au sio bana? Yeah, so this is what it is and this is how we do. Ladies and gentlemen, subscribe right now kwa bado tufanye hivi ili usipitwe na mastori yote burudani kila siku.